Ya ibada hii na wakati wa kusikia neno. Utusaidie na utunenee na utubariki kwa sababu wewe ni mwaminifu. Katika jina la Kristo Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Ninawashukuru sana katika jina la Yesu siku ya leo, hata wale watu ambao wanatutazama kwa sababu ya kusimama na huduma hii kwa njia ya maombi na ya pesa na kwa kujitolea kwenu. Mungu awabariki na watende mema. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na siku ya leo nina ujumbe Bwana ameweka ndani ya moyo wangu. Nilipokuwa naomba Bwana, naomba ujumbe wa siku ya leo, nikasikia ndani yangu habari ya imani, imani katika matendo. Bwana apewe sifa. Faith in action and how faith can save your life. Bwana apewe sifa. Tafadhali naona kuna watoto wako pale kwa geti. Haleluya. Haraka sana waingie katika nyumba ya Bwana katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. How faith can save your life. Because kuna vile imani inafanya katika jina la Kristo Yesu. Na tuanze na kusoma katika Romans 10 kabla sijaingia katika hiyo chapter ingine. Romans 10 and verse 17. Where does faith come from? Bwana apewe sifa. How can you see faith in your life? Biblia inasema ya kwamba basi imani chanzo chake ni kusikia. For you to have a great faith is by hearing. So it means faith comes by hearing. Bwana wetu mwe sana. Chanzo chake cha imani ni kusikia. Bwana pesa. Na ndio ni vizuri mpendwa, ujue masikio yako huwa inasikia nini, huwa inasikia nini. Ikisikia mambo ya dunia, imani yako haiwezi kutekwa. Bwana pesa. Kama unasikiaga mambo ya watu katika dunia hii, imani yako haiwezi kutekwa. Bwana pesa. Because faith comes by hearing. By hearing what? Hallelujah. Sio kusikiza maneno ya watu na sio kusikiza vile watu wanasema. Hapana, Biblia inasema ya kwamba chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. So then faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Bwana wetu apewe sifa. For you to have faith, imani yako iwe kubwa, you must hear the word of God. Bwana wetu apewe sifa. That's how faith comes. Wewe ambaye unataka imani, ati ya kwamba nataka imani kubwa ndani yangu, imani inakuja na kusikia, na ni kusikia neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Ukisikiza mambo mengine katika dunia hii, itakudefile your body, itaharibu mwili wako. Bwana wetu apewe sifa. Itaharibu moyo wako. But when you hear the word, imani yako itajengwa. Bwana apewe sifa. Wewe unasema ya kwamba ati hauna imani, unasema Mungu niongeze imani. Njia ni rahisi. Take the word of God, hear the word of God, then your faith. Mungu atajenga imani yako kupitia neno. Bwana wetu apewe sana. Because faith comes by hearing, and hearing the word of God. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Nataka imani ijengeke siku ya leo. Bwana ni roho. Nao imani imekuja kwa kusikia neno. Bwana pesa. Imani imekuja na umejengwa katika imani. Now, how does that faith help you in your life? Itakusaidia namna gani? Bwana ni roho. Because imani peke yake haiwezi kukuokoa. You need something else. Unahitaji kuchanganya imani yako na kitu kingine ambayo Biblia. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na tuseme ya kwamba katika Yakobo 2, Yakobo, ama tuanze kwanza, kabla hatujaelewa imani itatusaidia namna gani, kwanza tusome Waebrania 11 uelewe nayo imani ni nini, kwa maana inakuja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu. So what is faith? Hii kitu inakuja kwa kusikia, naye ni nini? Bwana apewe sifa. Naye ni nini imani? Because tumeelezewa inakuja kwa kusikia neno la Mungu. Sasa hiyo ni hiyo imani ni nini? Now inasema ya kwamba now faith is the substance of things hoped for. Bwana apewe sifa. That is faith. That is faith. Wewe unaangalia imani ni nini? Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. That is faith. Mambo ambayo unatarajia hautaipokea mikononi mwako. Bwana apewe sifa. Hautaishika, hauioni, lakini ni kitu unatarajia. That is faith. Bwana apewe sifa. Na ndio maandiko inasema that we walk by faith, not by sight. Kama wewe unaongea, unatembeaga na kuona na hii macho, utapotea katika dunia hii. Hakuna siku utapokea kitu. Bwana ni roho. Kwa sababu kila kitu tunataka katika dunia hii na katika maisha yetu, once it is created in the spiritual realm. So wewe ni uitoe in the spirit, uilete physical. So now hapo unahitaji kitu kinaitwa imani. Bwana Yesu ni sana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Hallelujah. Now we have faith today for our fundraising. Hatujui itakuwa namna gani, hatujui pesa zitatoka wapi, but we have faith. Hallelujah. Lazima tuwe na hakika ndani ya mioyo yetu, hii kitu tumetarajia kwa muda mrefu. Biblia inasema namna gani? Ya kwamba ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana apewe sifa. Tulikuwa tumesema ya kwamba that we need 7.5 million. Hallelujah. Kitu ambaye hatuna, but we hope. Hallelujah. Tunatarajia. Bwana apewe sifa. Bwana ni roho ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hata ukiangalia hii madhabahu, hii kanisa inatoa wapi 7.5 million? Bwana atukuzwe. But because we have faith, we hope. Hallelujah. Bwana ni roho. Lazima imani iinuke leo katika jina la Yesu. Bwana ni roho. Mtarajie hiyo, kutarajia, that is faith. Bwana ni roho. Hiyo kitu ambaye hauoni, that is faith. Bwana apewe sifa. Hapana anasema ya kwamba ati unasema tuko na imani. Ati unasema ya kwamba niko na imani nitakula chapati jioni. Bwana apewe sifa. And already unga iko kwa kabati. That is not faith. That is sight. Bwana apewe sifa. Because imani ni bayana ya ile mambo ambayo haionekani. Bwana apewe sifa. Useme ya kwamba leo ya kwamba nitajitolea. Bwana atukuzwe. Sitalipa nyumba, sitalipia watoto. Bwana ni roho. Hata sitafaa kuwa ambaye ni nzuri, but by faith nitatoa, nitarajie kitu. Bwana ni roho. Hiyo imani. Bwana atukuzwe. That faith, utaona ile mambo itatendeka. Bwana ni roho. Mtaona ile mambo itafanyika in Jesus name. Lazima tutembee kwa imani, sio kwa kuona. Nataka niwatoe katika kuona na hii macho. We are walking by faith. Bwana apewe sifa. Na ndio mimi niko na matumaini makubwa ya kwamba hii fundraising itakuwa kubwa. Bwana apewe sifa. Niko na imani Mungu atafanya mambo. Gutiramakania ũrĩa tũigana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na Mungu alikuwa ananiambia pia hapa ya kwamba msijidharau. You can do marvelous. Mnaweza fanya mambo makubwa.
Bwana ni mnajua hata Mungu hapendaki watu wengi kufanya mambo yake. Anapendaka moyo ambaye iko tayari. Bwana apewe sifa. So imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unaona hiyo kitu unataka, unakiona in the spirit, but physically unashindwa. Unajua kwamba ukiona kitu physical, Bwana ni roho. Kitu ambaye unaona katika rohoni ndio kikuje physical, hapo ndio shetani anaingilia, analeta kitu kinaitwa shaka. Mpaka unajiuliza leo ni murutani, mtu kama mimi Bwana pesa naweza endesha gari, mtu kama mimi naweza nunua shamba. Bwana pesa. Kutoa hiyo kitu rohoni uilete physical, hapo ndio vita iko. Bwana ni roho. Na lazima tu sacrifice, lazima tujitolee, na lazima tuombe Mungu. Bwana wetu apewe sifa. So that is faith. That is faith. Sio kuona na macho. Mpaka mwingine anakaa hivi anashindwa, kwani kutakuwa namna gani? Hallelujah. Number one, kwa imani uwe tayari. Bwana apewe sifa. Uonekane, be available, then you are going to see how faith works. Bwana apewe sifa. Utaona vile imani inafanya kazi. Wewe tulia, kaa, ngojea uone. Bwana atukuzwe. Usijiulize maswali ati kwani itakuwa namna gani, kutaenda namna gani, mambo itafika wapi. Bwana ni roho. You need to have faith. Bwana apewe sifa. You need to have faith. Na Biblia tutarudi hapo baadaye. Biblia inasema hivi katika Yakobo, katika kitabu cha Yakobo, that is James kwa Kiingereza, Yakobo kwa Kiswahili, Jakubu na Gikuyu. Yakobo 2 mstari wake ni wa 14. Yakobo 2:14 inasema hivi. Ya. Sasa nataka niwaonyeshe imani peke yake haiwezi kukuokoa. You need something else. Hallelujah. Inasema hivi, na mseme amen. Tunaongea habari ya imani. Inasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani? Hallelujah. Ati inafaa nini? Uguo niguo Jakubu aroria. Inafaa nini mtu akisema ako na imani, aha, lakini hana matendo? Je, imani yaweza kumwokoa? That is a question. Biblia inauliza hapa ya kwamba inafaa nini mtu akisema ya kwamba niko na imani, I have faith, lakini ikaongeza kitu kingine hapo, ikasema ya kwamba lakini hana matendo. So imani inatembea na kitu kinaitwa action. Bwana apewe sifa. Inatembea na kitu kinaitwa matendo. That's how faith works. Hallelujah. Na inasema, je, hiyo imani inaweza kukuokoa? So ni kusema imani bila matendo haiwezi kukuokoa. You need action. Bwana apewe sifa. Na inasema ya kwamba na ikiwa ndugu mwanaume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, imepeana mfano mahali pale, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Bwana apewe sifa. Nataka kuwaonyesha vile imani inafanya kazi. Bwana ni aroho. Biblia imetoa mfano mmoja hapa na kusema ya kwamba ndugu mwanamke au mwanamume amekuja kwako akiwa uchi. Bwana apewe sifa. Akiwa uchi, hana mavazi na umemuona ndiye huyu, lakini mmoja aseme enendeni mkaote moto. Bwana wetu ainuliwe sana. Sasa Biblia inauliza, je, na hautampatia mahitaji ya mwili yafaa nini? So ni kusema ya kwamba hiyo imani usipoongeza matendo Haiwezi kukuokoa, haiwezi kukusaidia. Bwana ni Roho. Ndio tumepewa hii mfano. Bwana atukuzwe. So tuseme ya kwamba nikikuja kwako, nikiwa uchi, nikiwa na njaa, wewe unajua ya kwamba mtu akiwa na njaa hakuna haja ya kumwekelea maombi. Bwana apewe sifa. Okay, tuseme namna hii ndio tushike kile ninasema. Mtu ameingia hapa akiwa uchi. Bwana apewe sifa. Alafu tuanze kusema ya kwamba number 1, wacheni tumuombee. Hiyo maombi mnaona kana kwamba kuna mahali itafika. Ha? Hakuna mahali itafika. Hata mtu akiingia hapa akiwa na njaa. Bwana apewe sifa. Unajua kuna siku moja nilikuwa nafanya kazi pale Kawangware. Bwana ni roho. Mungu anatujaribu na mambo mengi sana. Nikiwa mahali pale lunch ikafika na nikaitisha chakula kwa watu wa soko, kwa mahoteli, na nikaletewa chakula. Bwana pesa. Wakati nikaa chini hivi nianze kukula, niliposhika kijiko ya kwanza kukaingia chakula mahali nilikuwa. Bwana pesa, nikaona mtu amenifanya namna gani? Sasa hapo ilikuwa ni maombi ya kushangaza. Kile kilifanyika kikanishangaza ni ya kwamba nilishika kijiko nimshotee. Bwana pesa. Nikamshotea, nikienda kumwekea kwa mkono, akasema hapana, akaniambia yote. Bwana asifiwe. Akaniambia yote. Mimi namwekea kwa mkono, akaniambia yote. Kama ni wewe ungefanya na uko bisha na chakula. Sasa mimi nilichukua nikampatia. Bwana yetu iwe sana. Sasa nikwambie naye hiyo siku bila niliuza. Haujaiona. Lakini chakula imeenda. Nimechanganya imani na matendo. So mtu hawezi kuwa uchi ati umuombee ama akuje kwako akiwa na njaa uanze kumwambia piga magoti ati nikuombee. Hapana, mpatie chakula, ongeza matendo, ndio hiyo imani ikamilike. Kwa maana imani inakamilishwa kwa matendo mema. Bwana wetu apewe sifa. Bwana ni roho. Hata kwetu tukiwa Kabiria, kuna kijana alikuja kwa nyumba akagonga nyumba na akasema hataki kitu kingine, anataka chakula. Nilisema apee yote ile iko huko. Bwana wetu ni sana. Matendo inakamilisha imani yako. Bwana wetu ni sana. Na inasema ya kwamba na vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsi mwake. That faith is dead. The Bible says that faith without action is dead. Bwana ni roho. So ukisema ya kwamba tuko na imani, hatuko na imani ya kuondoa milima, uko na imani ya kufanya miujiza. Biblia inasema that faith without any action it is dead, imekufa nafsi mwake. Bwana yetu ni sana. Sasa kitu imekufa inaweza kusaidia na nini? Bwana ni roho. Na hapo ndio watu wanakuasika. Unashindwa kana kwamba kwani hauna imani ama utafanya namna gani? But faith without action is dead. Ama ni Biblia yako imesema hivyo? Si hata yako imeongea hivyo? Eh? Imani pasipo matendo imekufa nafsi mwake. Lakini mtu atasema, sasa angalia mwingine hapa vile anaongea. Ati mtu atasema wewe unayo imani. Anaweka watu aina mbili hapa. Bwana ni roho. Wewe unaye imani, nami ninayo matendo. Akasema hivyo, nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo. Bwana apewe sifa. So hadi watu wawili walipatana, mtu ambaye ako na imani anaishanganya na matendo, na mwingine ako na imani peke yake. Wakaulizana, nionyeshe imani yako bila matendo, na mimi nikuonyeshe yangu ikiwa na matendo. Bwana wetu apewe sifa.
Na akasema ya kwamba wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema, mashetani nao waamini na kutetemeka. Bwana ya kumi. So hauwezi tisha watu na imani ile uko nayo, lakini unaweza kuwatisha Bwana ni roho na imani plus action. Hiyo inamshinda shetani. Because Biblia inasema ya kwamba hata shetani ameamini Mungu, ako na imani Mungu ako. Na Biblia inasema ya kwamba ameamini mpaka anatetemeka. Na mwingine anatutisha vile ako na imani na anatembea akiwa straight. Bwana apewe sifa. Na hatetemeki. Bwana ni roho. Hatetemeki. Lakini shetani ameamini na anatetemeka vile anajua kuna Mungu. Bwana apewe sifa. Bwana ni roho. Semeni amen. Wewe unayo imani, Biblia inasema hivi ya kwamba watenda vyema, lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Bwana ni roho. Na ndio Mungu amenipatia hii neno la imani siku ya leo. Because afternoon we are going to act. Hallelujah. Tunaenda kuchanganya imani yetu na matendo. Kwa maana Biblia inasema ya kwamba imani bila matendo imekufa. Na batu haizai. Haiwezi kuzaa. Imani peke yake haiwezi kuzaa kitu. Bwana Yesu apewe sifa. But faith plus action itazaa mambo makubwa. Bwana asifiwe. Nisalimieni hivi katika jina la Yesu. Ndio nisikia kwamba moyo wangu iko sawa. Bwana wetu apewe sifa. Kuna kitu kuna shida. Ha? Si mnaona ya kwamba kama tunaamini Mungu, ya kwamba hiyo imani peke yake haiwezi kutusaidia. Tuchanganye na nini? Tuchanganye na matendo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio Mungu alituandalia siku kama ya leo. Nĩgetha Ngai one wĩtĩkio ũcio tũkoragwo naguo. That faith that we have. Tuongeze matendo. Biblia inasema ya kwamba kwanza inauliza ya kwamba wataka kujua mwanadamu usiye kitu, maji anaitwa mwanadamu asiye kitu, ya kwamba imani pasipo matendo haizai, haiwezi kuzaa. Mwathani akwĩ ũguo ndũkanatice andũ ũrĩa wĩna wĩtĩkio mũnene, no no ũmatice wongerera ciĩko. Mwathani arogocwo. Sema ya kwamba ninaamini katika jina la Yesu. Sasa ukienda kuhubiri au kutukana, Bwana apewe sifa. Unaona hao watu wakishika neno kama hakuna uga. Tunajua kuna area nyingi sana katika nchi ya Kenya ambazo ni remote na ni Mungu ameziweka vile. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ya watu kama sisi tunasema ya kwamba tuko na imani. Tukienda kuhubiri mahali pale, lazima tuende tuhubiri imani na tubebe unga, chakula na tubebe mavazi. Hao watu watashika neno. Mwathani arogocwo. Hauwezi kuhubiria mtu ambaye ako na njaa akisema ati tunafanya amen. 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 Hakuna amen iko hapo, ni njaa. Huyo mtu ukimpatia chakula ataanza kushika neno, ataanza kushika line. Bwana yetu ndio sana. So imani ikichanganywa na matendo inazaa na inaishi. Bwana atukuzwe. Sasa hiyo ndio inafanya imani ya watu wengi ikufe, ionekane kana kwamba si kitu, because no action. Lazima tufanye imani yetu iwe hai kwa matendo yale tunatenda katika jina la Yesu. Bwana wetu apewe sifa. Bwana ni roho. Tunashika. Lakini Biblia inasema hivi ya kwamba baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo. Imagine, hata Ibrahimu baba yetu wa imani aliyebarikiwa sana na Mungu, Biblia inasema alihesabiwa kuwa mwenye haki kwa sababu ya matendo. Koguo ciĩko cia mũndũ nĩ ituaga mũndũ mũthingu. Mwathani arogocwo. Matendo ya mwanadamu inafanya ahesabiwe kuwa mwenye haki. Bwana wetu inuliwe sana. Mtu anaitwa Ibrahimu alihesabiwa kuwa ana haki, ha? Kuwa ana haki kwa sababu ya matendo. Hapo Alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu. Si unaona? Haleluya. Ibrahim had faith, but aliongeza kitendo kumtoa Isaka. Bwana apewe sifa. Alitoa Isaka mtoto wake, alikuwa anampenda, the only son. Lakini Mungu hakuwa na haja na Isaka, alikuwa na haja hiyo imani. Na je, matendo yako iko namna gani? Ndio wewe uwe mwenye haki. So akasema ya kwamba Mungu umesema nikupatie Isaka. Akachukua Isaka bila Isaka hata yeye kujua. Bwana ni roho. Sasa wewe hata Isaka ile unatoaka katika nyumba ya Bwana haijuangi. Bwana ni roho. Lazima kila mtu awe na Isaka hapa. Bwana atukuzwe. Lazima uwe na Isaka. Ibrahim alihesabiwa kuwa mwenye haki kwa matendo. Kwa sababu gani? Alimtoa Isaka. Bwana ni roho. Sasa wewe matendo yako ni gani leo? Matendo yako ni gani katika ufalme wa Mungu? Ndio uhesabiwe wewe ni mwenye haki. Ndio ujulikane wewe uko na imani. Ndio Mungu ajue ya kwamba huyu tunatembea na yeye. Fanya kama Isaka. Bwana atukuzwe. Oh, niulize swali. Haleluya. Wakati hapa wakiitishwa Isaka na Mungu wataleta. Yaani Mungu asimame hapa aseme leo nataka Isaka. Wakati wanaweza toa Isaka. You know Isaac was the only son. Na Mungu alisema juu yake ya kwamba atabarikiwa na mtoto kijana ataitwa Isaka. Leo Mungu anasema nataka huyo Isaka. Nataka nikwambie siku ya leo. Unaona hizo vitu Mungu amekupatia? Ni Mungu amekupatia na akizitaka atazikujia tu. Bwana ni roho. Atazikujia tu. Na hakuna kitu utafanya. Nawe ukiamini na waateke, angalia Ibrahim alipokubali kutoa Isaka. Biblia inasema Mungu akamwambia, sasa inua macho yako. Mahali nguvu ya macho yako itafika, nimekupatia. Na katika miguu yako kutatoka mataifa. Mpaka wakabadilishiwa majina. Mwathani arogocwo. Tondu wa gwĩtĩkĩra kũruta Isaka. Rĩu we ciĩko ciaku nĩcio Ngai arenda. Ngai nĩoĩ wĩna wĩtĩkio, anajua uko na imani, lakini anataka uchanganye na matendo. Na hiyo matendo ndio itakufanya wewe uwe mwenye haki. Haleluya. Hiyo matendo itafanya imani yako izae. Utaenda kuombea mtu na akapokea uponyaji. Mwathani arogocwo. Utataja kitu na kitakuja katika maisha yako. Because faith plus action inazaa. Mwathani arogocwo. Si ndivyo Biblia imesema? Semeni amen. Biblia inasema ya kwamba waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yake. So imani ndio iwe imani kamili, inakamilishwa kwa matendo. Mwathani arogocwo. Na ndiposa ninawasihi siku ya leo, kubali tu kutulia hapo tu umetulia, because you have faith. Nataka muongeze matendo. Mwathani arogocwo. Na hiyo matendo mtaongeza leo, Biblia inasema hivi ya kwamba mtabarikiwa katika jina la Yesu. Mwathani arogocwo. Because imani inakamilishwa kwa matendo. Haleluya. Na mumenyamaza na mumetulia, ama ni neno linaingia. Bwana asifiwe. Ama kuna mtu amelala. Bwana apewe sifa. Lazima wapendwa, kwa sababu tunahitaji baraka za Mungu, si kweli? Sio tunahitaji baraka wapendwa. And we have faith. Faith, imani haiwezi kutuokoa peke yake. Lazima tuweke matendo. Inakamilishwa na matendo. Inazaa imani, hiyo imani uko nayo. Na mtaona vile mambo itafanyika katika maisha yenu. Mwathani arogocwo. And Biblia inasema ya kwamba maandiko yakatimizwa aliyonena Ibrahimu, alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Imagine. Ati imani plus matendo, haleluya, inazaa na inaishi, na ya mwisho unaitwa rafiki ya Mungu. Mwathani arogocwo. Muona wĩtĩkio ũrĩa wĩna irathimo nyingi, mpaka Mungu anasema you are my friend.
Mungu, na ukiwa rafiki ya mtu, ukiwa rafiki ya Mungu, anaweza kukutembeza mbinguni. Na akwambia wakati Yesu alipaa hapa mbinguni, alianza kujenga nyumba hizi zote na yako ndio hii. That is favor. Yaani usiku moja Mungu akupeleke mbinguni because umekuwa rafiki yake kwa sababu ya imani na matendo mema. Mwathani arogocwo. Wakati wangependa kutembezwa mbinguni, Bwana apewe sifa. Wakati wangependa kutembezwa mbinguni, yaani one day one night, yaani ushukuriwe hivi, haleluya, uende mbinguni na uone nyumba yako ni Bwana apewe sifa. Ama unaweza tokelezewa na malaika wa Mungu uogope. Unajua kuna siku moja nitokelezewa na malaika wa Mungu. Sikuwa nimeelewa hii mambo. Lakini ile uoga nilitoka nayo hiyo kitanda. Bwana apewe sifa. Nilitoka na bio ingine. Sikuwa nimejua hii mambo. Ni zamani nikiwa kijana. Niliona malaika akikuja na mabawa. Nikashindwa hii ni nini? Haleluya. Lakini leo akikuja, Mungu tu atutembeze mbinguni. Atuambie mkishamaliza kazi pale duniani, mtakuja kukaa wapi? Haleluya. Si mnasikiaga mtazunguka kwa kiti cha enzi. Sasa hii ndio kiti. Okay, mnasikiaga kiti ya judgment. Hii ndio nitakalia. Yaani unatembezwa usiku mzima, 12 good hours ama 9 hours. Then asubuhi unaamka hapo. Mwathani arogocwo. Haleluya. Hamjui kuna mchungaji alipeleka mbinguni siku 7. 7 days alikuwa amekufa. 7 days na akarudi hai. Na mpaka Mungu alikuwa anamuonyesha, angalia mwili yako vile imekaa pale duniani. Yeye amekufa. Bwana apewe sifa. Lakini alirudi hai. Leo anahubiri Injili. Na Mungu alimweka kitu mkono hivi, inakaa hivi. Ndio watu wajue alikuwa mbinguni. Bwana apewe sifa. Ako. Mshawahi kusikia? Mshawahi mhubiri anaitwa Twagimana? Mshawahi sikia? Alipelekwa mbinguni 7 days. Ndo Ngai. Wewe kama mũthenya ũmwe roho wa Ngai atuoe. Mwathani akumi. Atuoe, atuchukue, atutembeze mbinguni. Hapo unaambiwa ya kwamba atutatembea kwa njia ya dhahabu. Si Mungu akuchukue usiku moja uone hiyo njia, hata sio kutembea, uguse tu na mguu. Bwana apewe sifa. Ndakwa ndũngĩramaka na Ngai rĩngĩ wacoka gũkũ thĩ. Ũkĩraga andũ ndĩhutĩtie njĩra ya dhahabu. Bwana apewe sifa. Mimi nikigusa hivi nĩkwĩraga ũcio gũkorwo ũrĩ ũira each and every day. Msicheze na mimi. Sijatembea lakini nimegusa njia ya dhahabu. Bwana apewe sifa. That is my faith. So wapendwa, Mungu anataka matendo leo. Mwathani arogocwo. Na hii jambo na hii neno litatusaidia miaka yetu yote mpaka Yesu arudi. Tuwe na imani, matendo mema, alafu tuzalie Mungu matunda. Mwathani arogocwo. Alafu kiamrisha pepo inaenda. But faith peke yake, Biblia imetuambia kwamba imani haiwezi. Bwana atukuzwe. Nikuonyeshe jambo moja nikimaliza. Vile imani inaweza okoa hata mtu ambaye hajuagi Mungu. Mwathani arogocwo. Vile matendo na imani inaweza kuokoa. Hebu rudi pale tulikuwa Hebrew Waibrania 11 pale tulikuwa Waibrania 11 pale tulikuwa, nikuonyeshe kitu mahali pale. Ukisoma hiyo yote utaona ya kwamba kwa imani, utaona watu wameandikwa pale. Kwa imani Habili akamtolea Mungu dhabihu, akafanya kitendo kwa imani. Kwa imani Enoch alihamishwa. Wewe uendelee ukisoma hiyo, utaenda kusoma mstari wa 7. Imani Nuhu akisha kuonywa, uone vile Nuhu alifanya na ile matendo alifanya. Lakini kuna kitu, kuna basi nataka hapa ndio tumalizie. Imani Ibrahimu aliutazama Sara mwenyewe kwa imani. Haleluya.
Hii iko wapi? Nataka kusoma hapa. Inaongea habari ya Rahab. Unajua Rahab? Bwana pesa. Unajua mtu anaitwa Rahab? Eh? Hiyo ndio ninatafuta. Kuna mtu amepata hiyo? Ni verse 31. Verse 31. Hebrew 11 verse 31. Inasema kwa imani Rahab yule kahaba. Unasikia Rahab alikuwa nani? Kahaba. Kwanza kuna Biblia haisemi ati prostitute. Inasema jina lingine kubwa inaitwa harlot. Harlot ni kahaba ile kubwa. Rahabu alikuwa hivi. Bwana yetu ni sana. Rahabu alikuwa kahaba. Haungeingia huko, ukamaliziwa huko. Bwana pesa. Biblia inasema ya kwamba kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi. Watu wale waliasi katika ile mji. Mungu aliwamaliza, aliwapiga. Lakini Rahabu hakuangamia na alikuwa kahaba. Huo kai wa horo kiki na kahaba. Bwana pesa. Msiwadharau makahaba, msidharau walevi, msidharau wezi. Bwana anaweza okoa. Hebu angalia hapa. Anasema ya kwamba walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Just jambo moja tu, kitendo moja Rahab alimfanya, alikaribisha wapelelezi kwenye tandogeni. Bwana ni roho. Na kuna mtu mwingine hawezi shika watu ugeni. Unaona hiyo uchoyo mtu anakuanga naye. Bwana ni roho. Sio nyinyi, ni wale wengine na watu. Bwana pesa. Unaona uchoyo. Yaani hata kushika mtu ugeni inakuwa ni shida kwako. Hata kununulia mtu kikombe ya chai, hata lollipop ya teddy inakuwa shida kwako. Bwana ni roho. Wewe unasoma hii habari ya Rahab. Aliwakaribisha wapelelezi, akawachukua, akawapisha kwa nyumba yake. Na hiyo siku akasema leo kazi hakuna. Bwana akaziwa. Kwani mtu akiitwa kahaba na hiyo ndio kazi alikuwa anafanya, na amekaribisha wanaume huko, amefanya kitendo ya ajabu na akawaambia kazi leo hakuna. Bwana akaziwa. Kwani ukiingia kwa kahaba nini ingine? Si ni kazi inaendelea? Lakini that day akasema no job. Madhani ya roho. Biblia inasema ya kwamba akawaficha kwa nyumba yake. Bwana wetu apewe sifa. Aliwaficha na mpaka watu wakakuja wakamuuliza, kuna watu wameingia huko? Akasema nioneke nao. Sijaona hata. Na saa hiyo amefishwa kwa ghorofa, kwa nyumba. Kahaba alikuwa na nyumba nzuri. Aliwaficha mahali ambayo hata maadui hawawezi kuwaona. Na alipowaficha wale watu wakaenda kutafuta wengine. Wadhani roho. Rahab akaenda kwa watu wake. Akawaambia kama vile niliwaambia, hakuna kazi leo, lakini watu wameenda, tokelezeni na nyinyi mwe. Hao watu hawakuuawa. Mwathani roho. Na kwa kile kitendo Rahab alifanya, Biblia inasema aliokolewa. Mwathani roho. So ni possible tukifika mbinguni tupate Rahab. Haleluya. Na ukifanya study yako vizuri ya Rahab, utaona ameshika laini mpaka mahali Yesu ametoka. Mwathani, usicheze na matendo. Action, usiwahi cheza na matendo. Shika watu ugeni. Bwana, hata kwa nyumba, shika watu ugeni vizuri. Unaweza shika mtu ugeni na ni malaika. Na hiyo jambo peke yake likuokoe katika shida. Liliokoa Rahab. Mwathani roho. Matendo. Matendo. Sasa kuna mama mwingine kwa Bible alikuwa na mafuta ambaye ingetoka pesa nyingi sana, mpaka Judas alisema hii ingetulipa mshahara yote, mashuka, yani mafuta chupa moja. Lakini kahaba akaingia kitendo peke yake, giko yake, akamwagilia Yesu mafuta, Akampangusa na nywele zake. Bila Yesu akiuga uyu ndakarĩrio nĩ mũndũ. Mwathani arogocwo. Matendo ikafanya nini? Ikamuokoa. So let us have faith plus action. It will save our life. Mwathani arogocwo. Simama na miguu yako. Nimeona vile mmeniangalia. Haleluya. Jua unaweza angaliwa na macho ya huruma. Bwana apewe. Haleluya. Unaweza angaliwa na macho ya huruma. Ni vile tu hawezi kukuambia. Bwana atukuzwe. Najua kuna mahali nilihubiri. Saa 7 ikafika. Na ni saa 7. Na pia walichelewa. Watu wao wanachelewa wako ndio wanataka tu shida. Bwana apewe sifa. Na walikuwa wamechelewa. Mimi nikahubiri. Lakini nikasikia mzee mmoja. Sijui kama alikuwa mzee ama ni mama. Bwana apewe sifa. Na ni saa 7 imefika. Na ndio tuje tuna dakika 20. Mwathani arogocwo. Nilisikia hivi. Meza ikigongwa. Tumbo imeleta nini? Achana na neno hiki. Haleluya. Nami kwa sababu ya nilikuwa kijana na nguvu na damu ni joto, nikasema hata mkigonga meza nitaendelea na injili. Na nikaendelea. Mwathani arogo. Sasa unaongewa meza atijai imeingia, rashi imefika. Kama mwanadamu wajali ukinya na ndaitwaranaga hamwe. Na kigo itwaranaga. Bwana apewe sifa. Mungu atatusaidia katika jina la Yesu. Nataka tuinue mikono yako tu mbele za Bwana. Bwana ametufundisha siku ya leo habari ya kuwa na imani ambaye imechanganywa na matendo mema katika jina la Yesu. Wajijua vyema katika moyo wako na katika maisha yako. Just a minute, uambie Mungu, naomba unisaidie hii imani yangu niongeze matendo ndio niweze kuzaa, ndio niweze kuishi, niweze kutenda miujiza. Because faith without action is dead. Imekufa na haiwezi kuzaa katika jina la Yesu. Ambia Bwana dakika moja, fungua kinywa chako, kwa sababu hii imani itakusaidia wewe mwenyewe. Ukiongeza matendo itakusaidia, na hii ndio njia tu ya kubarikiwa. Baraka hazikutaki hivyo, but they come by faith plus action. Baraka zinashuka katika jina la Kristo Yesu. Enda mbele za Bwana, mwambie Baba, niko mbele zako, ninaomba imani yangu niongeze matendo katika jina la Kristo. Ambia Bwana, umepungua upande wa matendo, but today through the word of God utaongeza matendo, na hiyo kuongeza matendo kwa imani yako, mambo makubwa, baraka zitashuka, neema itashuka, Bwana atakutendea, utakomboa wengi, utaponya wengi, utafufua katika jina la Kristo, kwa sababu we walk by faith, not by sight. Baba, siku ya leo we need you, my Father, we need faith with action katika jina la Kristo, kwa maana tumeona ya kwamba hata shetani ameamini na kutetemeka, but we need to add action in our faith. Help us, O God, as a church of my Father, katika jina la Yesu tunaomba kuwa na imani iliyo na matendo mema kuanzia siku ya leo katika jina la Kristo. Nimepungukiwa Bwana, naomba leo kuongeza matendo katika jina la Kristo. Tumesoma maandiko ya kwamba wote waliohesabiwa ya kwamba kuwa ni wenye haki waliongeza imani kwa matendo katika jina la Yesu. Baba, siku ya leo tubariki Bwana, tuonekanie Mfalme, tusaidie, kwa maana bila wewe hatutaweza lolote, bila mkono wako Bwana hatutaweza lolote, katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana utusaidie, utuneemeshe Bwana katika jina la Kristo Yesu. Inua mkono wako mbele za Bwana mmoja, niweze kukuombea katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunainua mikono yetu siku ya leo, kwa sababu tuko na imani, na maandiko imetuambia imani inakuja kwa kusikia, na kwa kusikia neno lako, na tumesikia neno na imani imeingia ndani yetu Bwana. But tunaomba kuanzia leo Hii imani yetu tuongeze matendo katika jina la Kristo Yesu. Wale tulikuwa tumeshindwa kuwa na matendo mema, Baba Mtakatifu, tusaidie tuwe na matendo katika jina la Kristo, kwa maana maandiko imesema imani inakamilishwa kwa matendo mema katika jina la Kristo Yesu. Kama ulimuokoa Rahabu, hata nasi unaweza kutuokoa. Kwa hiyo matendo tutaongeza katika imani yetu, na ndio imani yetu ikaishi, na ndio imani yetu ikazae. Tunaomba kuanzia leo, my Father, we will walk with the faith plus action, then tutazaa na tutabarikiwa. Na hii ni njia moja ya kutubariki Bwana. Naomba utuinue, naomba utubariki katika jina la Kristo Yesu niliomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Umebarikiwa. Kuna mtu angependa kuokoka, ashike hii imani. Bwana apewe sifa. Tunaweza keti, ubaki na yule tu angependa kuokoka. Bwana asifiwe. Yule angependa kuokoka, hatuwezi kuingilia. Na kama hakuna, sote tumeokoka. Mungu ndiye tu anajua mioyo yetu. Mungu awabariki, awatende mema. Tunapo kaa chini na tunapongojea wageni wetu wafike, na tutabarikiwa na Bwana katika jina la Kristo Yesu. Tutajitayarisha na Bwana atatusaidia. Now may the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Amen.